Ni katika kijiji cha Nyakweri, kaunti ya Migori, ambapo familia ya mshindi wa nishani ya dhahabu katika mchezo wa Tong Ilmodo, marehemu Gordon Ochieng Seth anatoka. Kulingana na familia ya Gordon Ochieng Seth kutoka kijiji cha Nyakweri, kaunti ya Migori, marehemu aliishinda nishani ya dhahabu katika mchezo wa Tong Ilmodo na kwa bahati mbaya akaaga dunia kwenye ajali ya barabara kati ya Bondo na Siaya mnamo tarehe 6 mwezi uliopita.
2019 mwezi wa 8 tarehe 17 akienda kule Korea Kusini kwenye mchezo wa karate Tongilmudo. Kwa bahati nzuri huyu mtoto wangu akacheza akapata gold, akaletea Kenya gold medal. Baadaye kwa bahati mbaya mwaka huu 2023 mwezi wa 6 mwezi wa 2 tarehe 6 kwa bahati mbaya aliaga dunia kule Bondo tukiwa na yeye. Aliniacha kuanzia, tulikaa naye kuanzia saa 1 hadi saa 11. Baadaye akaenda kumwona rafiki yake mwingine. Wakati wa kurudi muda wa saa 3:02 akafa kwa ajali.
Wazazi wake Otieno Seth na Rose Auma Isaya walisema mwanao hakulipwa pesa zozote za ushindi baada ya mashindano hayo ya Chungju, Korea Kusini mwaka 2019.
Na mpaka sasa wangelipwa, lakini hajalipwa mpaka sasa. Mara italipwa this month, mara next week, hivyo hivyo mpaka sasa tumesubiri mpaka akachoka. Nikasema mtoto wangu, wewe endelea na maisha yako, labda pesa hiyo ikipatikana utatusaidia naye.
Wanasema gharama ya mazishi imefikia shilingi milioni 1.2, lakini serikali ya kaunti ya Migori imetoa shilingi 30,000 pekee kusaidia katika mipango ya mazishi.
Kitu ambacho tunaweza kuvuna kidogo kwa kaunti, kwa idara ya spoti 30,000 ambaye hawezi akanunua hata sanduku. Nilisikitika sana na niko na huzuni kubwa. Ya nini mimi nilipoteza mtoto, niko na huzuni ya nini tena? Na hii ni mtoto wa kaunti, mtoto wa kitaifa, mtoto ya Kenya ambaye aliletea Kenya gold medal, sio kwetu, aliletea Kenya, na tuwezi kupata chochote. Na kile nchi zingine tunaona hata kule wetu watu wengine serikali ya kaunti wanachukua gharama zote. Sasa ya nini? Nimepata uchungu, niko na huzuni mkubwa, tena wanataka kuniongezea tena huzuni, wageni wakija hawatapata chochote. Ni aibu kabisa. Naomba serikali ya kaunti.
Mi niko na huzuni nyingi sana. Naomba serikali atusaidie tuzike mtoto yetu tusipate aibu. Vile tumepata aibu sababu hajalipwa hata siku moja.
Jamani, jamani serikali, tunaomba usaidizi wenu. Serikali ya kaunti waingilie hii, serikali kuu waingilie hii.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.